Mitobozano manake ni nini? Manake mtu umepewa leseni, unatakiwa uchimbe ndani ya leseni yako, lakini unakuta mtu amechimba nje ya leseni. Lakini kwa kuliona hilo, wachimbaji wenyewe walikubaliana ndani ya kitalu, kwa mfano kitalu A na kitalu, amini kitalu B na kitalu D, hivyo vitalu wako wachimbaji wadogo. Na ndani ya hicho kitalu ni kikubwa, kina urefu wa zaidi ya kilomita 1.5. Sasa ndani ya hicho kitalu walikubaliana kwamba huko chini tukitoboana, wewe unarudi nyuma mita 15, unatafuta uelekeo mwingine. Ni makubaliano yaliyokubalika hivyo, hata kama sio eneo la leseni yako. Lakini mitobozano hiyo inafanya kazi ndani ya kitalu. Ndio maana kitalu B kina sheria zake, kitalu C kina sheria zake na kitalu D kina sheria zake. Sasa hivi karibuni imetokea shida moja, watu sasa wanavuka ile mitobozano, hawafanyi ndani ya kitalu, wanavuka wanatoka kitalu B au kitalu D wanakuja kitalu C ambacho chenyewe kina sheria zake. Kwa hiyo ndio changamoto tunazozipata. Na shida kubwa ni uelewa wa wachimbaji wadogo. Mikondo ya Tanzanite imelala kuanzia kitalu A, kitalu B, inapita kitalu C, inaenda D, inaenda D extension. Kote huko ipo. Na huo ndio uelekeo. Sasa watu wengi wanaamini kwamba madini yapo kitalu C. Lakini si kwa sababu yako kitalu C, ni kwa sababu kitalu C kilifanyiwa utafiti wa kutosha. Kwa hiyo kinaweza kuwa na uzalishaji endelevu. Kwa sababu vile vitalu vingine havina utafiti, watu wanachimba tu, wanachimba tu, wakipata, wakibahatisha. Hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo watu wanaingia ndani ya kitalu C kuamini kwamba Tanzanite iko ndani ya kitalu C, kitu ambacho sio kweli. Nadhani swala mitobozano msingi wake mkubwa ni huu.
Okay, sawa, naomba uniambie madhara ya hii mitobozano kwenu, mmeathirika vipi kwenye hii mitobozano?
Madhara ni makubwa sana. Unajua huko chini kufanya kazi, kinachofanya kazi cha kuchimba mwamba ni baruti. Ha? Baruti zina process yake. Lazima uchoronge, ujaze baruti, ulipue. Sasa baruti unapolipua, baruti inaweza kaua. Moshi wa baruti una madhara kwa sababu zile ni chemicals. Kwa hiyo mara nyingi ili uweze kufanya hizo kazi zote za kuchoronga na kulipua, lazima watu wako wapande juu uweze kulipua. Sasa utakuwa umejipangia ratiba ya kazi zako kwamba kuanzia muda huu mpaka muda huu tutachoronga, muda huu tutalipua, kwa hiyo watu watapanda. Sasa anapokuja kulipua mtu mwingine ambaye hayuko kwenye ratiba zako, anaweza akawajeruhi watu wako wako chini, na yeye hana schedule ya kulipua kwa sababu anafanya kazi upande mwingine, ametokea upande mwingine anakuja kwako. Wewe umeshapandisha watu au watu wanafanya kazi bila taarifa yote, analipua. Kwa hiyo watu wanaweza wakajeruhiwa kwa sababu ile ni milipuko. Na pia mnapokuwa sasa, akishatoboa sasa ule moshi wa baruti anaolipua una change direction, haupiti kwake tena, unaweza ukaja kwangu. Sasa kwa sababu mimi najiwekea ratiba ya kupiga baruti na yeye hana ratiba, huwezi jua ni saa ngapi analipua. Kwa hiyo madhara ni mengi sana. Kwa hiyo yatakwamisha kazi zangu mimi, ratiba yangu inavurugika, siwezi tena kufanya kazi kwa ratiba ile. Alafu jambo lingine, uchimbaji unafanywa kazi kwa taratibu. Unajiwekea kwamba sasa hapa nafanya utafiti, hapa nafanya uzalishaji, hapa reserve yangu nimeiacha labda nitaichimba baada ya muda.
Sasa kama kuna mtu mwingine anakuja anachimba hiyo reserve, then malengo yako yote yanaharibika. Huwezi jipangia tena, na ile schedule ya uzalishaji inabadilika. Kwa hiyo mnabaki huko chini kukimbizana. Na swala lingine, unavyolipua baruti, unalipua ile Tanzanite inaweza kaa kwenye udongo. Umelipua usiku, unatakiwa ufuate kesho yake asubuhi kwenda kuchotea na kuweza kufanya production ile face picking. Wakati watu wako wamepanda, mchimbaji mdogo amekuja, ametoboa, anaingia, unaweza kukuta ameshachukua yale mawe. Kwa hiyo kuna vitu vingi, ule mwingiliano kawaida unakuwa una madhara mengi. Mtu hawezi kusema chini hamna mpaka. Unapopewa leseni, mpaka ni vertical. Unapopewa leseni mpaka ni vertical. Mpaka unaanzia juu unashuka chini. Sasa sisi tunatumia vifaa, tunapima. Ndio maana hata sisi tunapokuwa tunafanya uchimbaji hatuwezi kuvuka nje ya kitalu chetu, kwa sababu tunaelewa mipaka, mipaka ipo. Yeah.
Kuna wakati wao ulielezea kwamba kuna wakati unasikia milio ya risasi, labda ishawahi kutokea kwa kweli no hii baruti, labda ishawahi kutokea kwamba watu wakaenda mpaka wakagombana, ishawahi kutokea?
Ndio. Yeah. Huko chini watu wameshagombana sana. Na tulikuwa na tukio moja ambalo tulitobozana na mchimbaji mdogo eneo la mpaka wa Block D na Block C. Wale wachimbaji wa upande wa pili wakaja wakatuvamia, wakapiga watu wetu, wakapiga mpaka vyombo vya ulinzi na usalama. Yeah, na kuna kesi bado inaendelea.
Mahakamani.
Yuko mahakamani. Mimi nadhani ni watu waeleweshwe mipaka yao. Unajua hili jambo halikuwa kubwa sana. Shida ilianzia wakati kitalu C kimesimama uzalishaji kwa takriban miaka 5. Wakati kimesimama, wale wachimbaji wakatumia nafasi hiyo sasa kuingia ndani ya kitalu C. Sasa unakuta mchimbaji ameshaingia mita 500, mita 600 na anafanya uzalishaji.
Na ile kwa mwaka gani? Kusimama.
Toka kitalu kimesimama na 2018 mpaka 2022 kilikuwa hakifanyi kazi.
Kwa hiyo wao kutumia huo mwanya sasa.
Wakatumia mwanya wakaingia wakiwa wanafanya uzalishaji. Sasa baada ya kitalu kuwa tayari kimepata mwekezaji, mwekezaji anafanya kazi tayari, anaenda anakutana nao, lakini watu wanaona kama walishajimilikisha ni eneo lao. Kwa hiyo hata kutoka yani si kwamba wanaelewa kwamba wako ndani ya kitalu C, lakini anaona ameshajimilikisha. Mtu mnatoboana yuko ndani ya mita 600 ndani ya kitalu C, anakuambia mimi nimeweka miundombinu, sijui nimewekeza, lakini
Sasa hivi hata tunapoongea mitobozano, ili haki itendeke hii ya mitobozano, lazima watu wazame chini. Uingilie. Mimi nalalamika niko Kitalu D na huyo yuko Kitalu C. Lazima watu wawe na mawasiliano ya chini. Wewe uzame kutoka C na mimi nizame kutoka D, alafu tuingie chini tuone ni wapi tatizo limetokea. Hili jambo sio la siasa, jambo hili linahitaji lifanyike kwa practical, sio theory. Kwa sababu nafikiri mahali ambako naona kidogo kungekuwa kuna ramani ya kule chini inayoonyesha underground kwamba hizi njia zimeelekea wapi na miamba imeelekea wapi. Nafikiri pia hata kwenye ugawaji wa leseni ingeonekana pia watu wapewe leseni kwa kiasi gani. Nafikiri mtu mmoja kama ni mwekezaji mkubwa anahitaji awe na eneo kubwa, sio zaidi ya heka 10 au heka 5 na kuendelea, ili aweze kuchimba bila kugongana na watu wengine. Lakini kwa hii ilivyo sasa 50 kwa 50 inaleta shida kidogo, kwa sababu hapa juu unachimba hiyo 50 yako, unapofika huko chini unakuta miamba inakuelekeza uelekee wapi. Kwa hiyo kwa kweli hapa ni busara tu na hekima.
Na amani na upendo tuweze kufanya imalizike kwa win-win situation badala ya sheria. Sheria haziwezi kufanya kazi ambayo ni ya vitendo kama hii ya uchimbaji wa madini ya vito.
Wizara ya Madini tukikamilisha kufanya utafiti, tutawaambia ni wapi madini yanakuwa ni maisha ya Mtanzania. Tukimaliza kufanya utafiti huu, tutakuwa na uwezo wa kujua ni maeneo gani yanafaa kupewa mchimbaji mdogo, ni maeneo gani yanapewa kufaa mchimbaji mkubwa. Tumekuwa tukitoa leseni kwa wachimbaji, lakini sayansi ya geology inasema hivi, mimi mwanasheria, lakini wenzangu kamishna hapa huwa najifunza kupitia yeye. Inasema hivi, kuna wakati naweza nikakupa leseni lakini isikusaidie. Natakiwa nikupe leseni na pia nikuongoze. Kuna maeneo ambayo tunayasema hivi, maeneo hayo yanakuwa yana high grade lakini ni low tonnage. Yaani maana yake ni hii, naweza nikachimba kwa sababu kutumia nguvu kubwa sana nikapata madini ya high grade. Eneo hilo linamfaa mchimbaji mdogo kwa sababu ya nguvu ya mitaji. Eneo la low grade high tonnage ndio ambako wanafaa kupewa wachimbaji wakubwa. Yeye ana uwezo wa kuchimba eneo la kifusi cha eneo hili tulionalo hapa kupata gramu 2 na kwake isiwe hasara. Ndio tofauti ya hayo maeneo. Kwa ukikamilisha kufanya huu utafiti, yanakupa pia ni wapi umpeleke mchimbaji mdogo, wapi aende mchimbaji mkubwa. Leo mnazungumza hapa, kila mtu akisimama hapa Kitalu C, kila mtu Kitalu C, inawezekana tukimaliza kufanya utafiti huu wa kina wa nchi nzima wa kurusha ndege na hatua zingine zikafuata, inawezekana huu mwamba umekwenda mpaka Handeni, nyie mmejazana hapa tu mmeng'ang'ania Kitalu C. Inawezekana, ndio sayansi inatuambia hivyo. Hatujafanya utafiti wa kina. Inawezekana hapa leo mmekaa hapa Kitalu C tu Kitalu C, lakini mzigo mkubwa huko nje ya hapo. Nikimaliza kufanya utafiti.